Hallelujah.
Haleluya.
I greet you all in the name of Jesus.
Na wasalimia wote mjina la Yesu.
Once again, you are welcome in the house of the Lord.
Tena karibu sana ndani ya nyumba la Bwana.
We are blessed today for being together with brothers and sisters.
Tunabarikiwa leo kwa pamoja na wakaka na dada.
Before everything, I want to say thank you to God,
Kabla yote, napenda kusema asante kwa Mwenyezi Mungu,
the owner of this earth, the creator of everything.
yeye mwenyewe aliyeumba hii dunia, muumbaji wa yote tunayo.
To him all the glory.
Kwake yeye sifa zote.
I want to say also thank you to the committee
Napenda tena kusema asante kwa kamati ya wazee kwa kuniruhusu nisimame mbele yenu
to allow me to stand before you to speak on behalf of God.
na kuzungumza kwa upande wa Mungu.
Shall we bow our head in prayer?
Acha tuinamishe vichwa ndani ya maombi.
Lord Heavenly Father, Almighty God,
Baba uliye mbinguni, mweza yote, nakuja kwako kama chombo, unitumie.
I'm coming to you as a tool. Use me. Let this meditation
Acha hii kujishusha
be gracious unto us.
ikuwe vyema kwetu.
Let everyone find something, find an answer.
Acha mtu wote apate kimoja, apate jibu.
Speak to us in the name of Jesus.
Uzungumze nasi mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 So it's a common belief.
Inakuwa kitu kinakuwa kinajulikana vema
So when we see people who have been predecessors,
tukiona watu wale
Tangulia.
wanatangulia,
we always run to them and ask,
tunawakimbia kwao na tunauliza
so what happened there?
nini ilifanyika pale.
No, isn't we are having the same file? We are having the same file.
Tunakuwa na kitu kimoja,
We are having the same problem.
tunakuwa na shida moja.
So what do they say in that office?
Ni nini walisema kwa ile ofisi?
We run to each other.
Tunajikimbilia,
We want to understand what's going on.
tunapenda kuelewa ni nini ilitukia.
Sometimes we want to find out really if what I have match what is required.
Mara nyingi tunapenda kujua kama ile ninayo ile inapatana na ile inahitajika.
Brothers and sisters, we forgot one thing.
Wakaka na dada, tulisahau kimoja, kama hali yako iko tofauti.
Your case is different. Your case is different.
Hali yako iko tofauti.
We face the same problem.
Tunaweza kupitia shida moya moya, tunapitia shida moya moya, lakini tunakuwa na makesi ya kuachana, hali ya kuachana.
We go through the same problem. But we have different cases. Your case is not the same as mine.
Yako haifanani na yangu.
Though we have the same problem, but the way God is going to answer, He answers different.
Hata kama shida ni moja, lakini kisi Mungu atajibia, anajibia tofauti, atajibia njia tofauti.
He answers in a different way. God answers different ways.
Mungu anajibia njia tofauti.
Same problem, different ways of answers.
Shida moja, njia za tofauti za kujibia.
Today, God is going to show us something.
Leo Mungu atatuonesha kitu kimoja.
He's going to show us how people of the same problem has been resolved in different ways.
Atatuonesha namna gani watu wa mashida moja moja au mashida ya kuachana alienda akaenda kuleta jibu moja.
And for this, we are going to go through our reading.
Na ile tutaenda maandiko zetu.
The first reading comes from the book of Exodus,
Ya kwanza utatoka kitabu cha Kutoka,
chapter 14,
Kutoka 14,
15 to 17.
15 mpaka 17.
Exodus 14, 15 to 17.
Kutoka
14,
14, 15 mpaka 17.
15 to 17. I shall read.
Amen.
And the Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward. But lift up your rod and stretch out your hand over the sea and divide it. And the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. Do you have any other languages?
Tutasoma Swahili Kutoka 14 na mstari wake wa 15.
5.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na uinue fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya Kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katika habari katikati nchi kavu.
Amen. Amen. Our second reading comes from the book of Joshua,
Hii ya pili itatoka kitabu cha Yoshua.
Joshua chapter 3,
Yoshua chapitre 3 sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 17.
15 to 17.
Joshua.
Joshua
Sura yake ya 3.
chapter 3, 15, 17.
Basi nitasoma. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyao za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katikati maji ya ukingoni, maana Yordani. Ndipo hayo maji yalipochuka kutoka juu ya kasimama yakainuka yakawa chungu mbali zako huko Adamu, mji ule ulio karibu Serani, na maji yale yalipoletewa bahari za Arabu.
Yeah.
Endelee, nitasoma ulisete. Na hao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lile lolote likaisha kuvuka Yordani.
Amen. And our third reading comes from the book of 2 Kings chapter 2.
Na ya tatu natoka Wafalme wa Pili mstari wa sura yake ya pili.
2 Kings chapter 2, verse 7 to 9.
Wafalme wa Pili 7
Yeah, 2 Kings chapter 2, 7 to 9.
wa pili sura. In English it says, 50 men from the company of prophets went and stood at a distance, facing the place where Elijah and Elisha had stopped at the Jordan. Elijah took his cloak, rolled it up, and struck the water with it. The water divided to the right and to the left, and the two of them crossed over on dry ground. When they had crossed, Elijah said to Elisha, "Tell me, what can I do for you before I am taken from you? Let me inherit a double portion of your spirit." Elisha replied. Amen.
Nitasoma 7 Wafalme wa Pili sura yake ya pili na mstari wa 7. Basi watu 50 wale wa wana manabii wakaenda wakisimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitua vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Amen.
Amen.
For the sake of time, the last one will be the book of Matthew 14, 14, 24 to 30.
Kwa ajili ya muda yetu ya mwisho itakuwa kitabu cha Mathayo 14 sura ya 14 mstari wake wa 24 mpaka 30.
I shall read.
Nitasoma.
But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the wave, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost." And they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer. It is I, do not be afraid." And Peter answered and said, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." So he said, "Come." And when Peter had come down off the boat, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid and began to sink. He cried out, saying, "Lord, save me." Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Brothers and sisters,
Kaka na dada,
we have read four verses, different verses.
tunasoma vitabu 4
And in this reading, we'll be speaking for the first one,
na maandiko hii tutazungumzia ya kwanza
for someone who has been given the authority
kwa mmoja aliyopewa uwezo
being given the authority and he used it.
Alipewa mamlaka na akaitumia.
And the second one, we're going to talk about someone who has that, knowing that God has done something,
Na ya pili tutazungumzia mmoja anayejua kama Mungu anaweza kimoja, na akaonesha ile imani, akaonesha imani yake na akaendelea mbele.
he showed that faith, he showed that determination and move forward. And the third one, we are going to talk about someone who has that faith
Ya tatu tunazungumzia yule anaye imani
which depends on seeing others moving.
ile ya kuona wengine wakienda mbele.
Those are the people who see first someone moving
Ni watu wale wanaona mpaka mmoja aende kisha yake nao watafuata.
and they follow after. And lastly, we are going to talk about someone who has been given the assignment, he moved forward and he cried to God.
Na ya mwisho tutazungumza kuhusu mmoja anapewa kazi akaenda nayo mbele
He cried to God.
na akalia kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Here from the book of Kings, we read the story of Elisha and Elijah.
Mkitabu cha Wafalme tunasoma hadithi ya Elisha na Elia.
Elijah.
Eliya na Elisha.
Elisha na Elia.
Amen.
Amen.
Elijah was about to be taken.
Elia alikuwa karibu ya kubebwa.
We all know Elijah was a very powerful prophet.
Tunajua kama Elia alikuwa ni nabii mmoja wa uwezo.
So on his way, he took with him Elisha.
Kwa njia yake alimbeba Elisha, wakaenda pamoja.
And they start going.
Wakaenda.
They were going to cross the Jordan.
Walikuwa karibu wavuke ya bahari ya Yordani.
On their way,
Ndani kwa njia yao
they had reached to the Jordan.
wanafika kando kando ya Yordani.
And Elijah
Kishake Elia
took his cloak,
akakamata koti yake akaipiga kwa maji
struck it on the water, and the water splitted.
na maji kagawanya.
They crossed on the dry land.
Wakavuka kwa bahari, wakavuka kwa udongo wakauka.
And meanwhile, the evil prophet,
Na kisha wale wanabii wabaya
they still watching from a distance.
walikuwa wanatazama kwa mbali.
They were surprised to see that miracle.
Walienda wakaangalia miujiza ile, wakashtuka.
They were surprised to see those people crossing the Jordan.
Walishtuka wakaona watu wanapita kwa Yordani.
They reached the other side.
Wakafika ng'ambo ya pili.
Elijah said to Elisha, I'm about to be taken.
Elia akamwambia Elisha, karibu niende, unapenda nikufanyizie nini?
What do you want me to do for you? And Elisha asked the double portion of Elijah.
Elisha akaomba uwezo maradufu ya mara mbili ya Elia.
He asked the double portion.
Aliomba ile roho ya Elia imrudilie mara mbili.
So that was a difficult request.
Ile ilikuwa ni ombi moja ya nguvu, kujua kama
Knowing that that power is not coming from human.
ile uwezo ya kutoka kwa mwanadamu, uwezo ule anayo inatoka kwa Mungu.
That power comes from God. So Elijah said,
Elia akasema,
let's see when I'll be taken.
acha nione nikienda
If it happened, my clothes come to you.
itafanyika sengine koti yangu itakuja kwako, ukiniona naenda,
When you see me going, that will be the answer from God.
ile itakuwa ni jibu kutoka kwa Mungu.
The time came, Elijah was taken.
Muda ikakaribia, Elia akabebwa.
And while he was going up, the clothes fell down.
Alipoenda juu, koti yake ikaanguka chini.
And Elisha took it.
Na kisha alikuwa anarudia sasa munjia yake ya kurudia mpaka avuke tena ile Yordani.
On his way back, he has to cross again the Jordan. Arriving at the Jordan,
Alipofika Yordani
he used the same cloth and strike
akatumia ile ile koti, akapiga pa maji
on the water. The water splitted.
na maji ikagawanya.
Brothers and sisters, the cloth received from Elijah
Kaka na dada, ile koti aliyopata kutoka kwa Elia
was a symbol of power.
ilikuwa ni alama ya mamlaka.
Was a symbol of power.
Ilikuwa alama ya mamlaka.
Was a symbol of power from God.
Ilikuwa alama ya mamlaka kutoka kwa Mungu.
Because when it fell on Elisha, that was an answer to Elisha.
Kwa maana wakati ilishuka kwa Elisha, ilikuwa ni jibu kutoka kwa Elisha.
So Elisha, when he found himself
Elisha alipojipata mbele ya maji ile Yordani, akapiga na koti,
before the Jordan, he struck the cloth, knowing that the power which has been given, he used the power and solved the problem.
aikijua kama ile ni uwezo alipewa. Alitumia ile uwezo na akaenda akaleta jibu.
He used the power and solved the challenge.
Akatumia ile uwezo akaleta ile jibu kwa changamoto.
He used the power and found the solution.
Akatumia ile uwezo akapata jibu.
Amen.
Children of God are given power.
Watoto wa Mungu wote wanapewa mamlaka.
We are all given power.
Sisi wote tuna mamlaka.
The power has been given to each of us
Mamlaka inapewa kwa kila mmoja wetu.
to trample on snake and scorpion, to rebuke evil, pray and to lift the voice up to God,
Kwa kukanyaga kwa nyoka na kwa scorpion na kwenda kukemea pepo. Kunyanyua masauti yetu maombi kwa Mungu.
knowing that we have power.
Tukijua tuna uwezo, kama shida inakuja na hatuna na nguvu ya kutumia uwezo, hatujui jinsi ya kutumia neno Mungu alitupatia, tunaanza kuwa na mashaka, tunakuwa na mashaka, tunaanza kulia.
When trouble comes, we are not able to use our power. We are not able to use what God has given you. We start doubting. We start doubting. We start crying. While God knows that He has given you power.
Kwa nini Mungu anajua kuwa anakupatia uwezo?
God knows that you have the answer already.
Mungu anajua unakuwa na jibu tayari, lakini haupendi kutumia ile Mungu alikupatia.
But you don't use the power God has given you. It happens to most of us.
Inafanyika kwa wengi wetu.
You have the power.
Una uwezo,
Your case is different.
lakini kesi yako inakuwa tofauti.
Though we may pass in the same water, though we may cross the same water, but your case is different.
Tunaweza kupita maji ile moja moja, tunaweza kupitia maji moja moja, lakini kesi yako inakuwa tofauti.
God has given power to all of us.
Mungu ametupatia uwezo kwa kila mmoja wetu.
Brothers and sisters, the second part is faith and determination.
Kaka na dada, ya pili ile ni kuwa na ile imani na roho ya kusonga mbele.
It's very important to have faith and to be determined.
Inakuwa lazima ya muhimu sana kuwa na imani na kuwa na ile uamuzi.
In the book of Exodus 14,
Mkitabu cha Kutoka 14 tuliposoma, Mungu alimuuliza Musa, endelea mbele.
as we read, the Lord asked Moses, keep moving. They were in front of the situation.
Walikuwa mbele ya ile hali yao, wanapita kwa changamoto.
They were in front of a challenge. But God said, keep moving.
Mungu anasema endelea mbele.
We always stand before a problem.
Kunakuwa mara nyingi tutakuwa tunasimama mbele ya shida, tutajikuta mbele
We always find ourselves where we see like this is off, it's over.
tunasema hapa binaisha, binafunga,
But the Lord said, keep moving.
lakini Mungu anasema endelea mbele.
We are afraid to move.
Tunakuwa na uhuru ya kwenda mbele, tunakuwa na oga ya kwenda mbele.
We are afraid to move. Amen. We start praying when God has given you the go-ahead.
Tunaanza kuomba wakati Mungu ametupatia alama ya kwenda mbele.
We know prayer is vital to human beings.
Tunajua maombi inakuwa lazima sana kwa kila mtu na maishani mwetu.
It's vital to our life. It's a way to strengthen ourselves.
Inakuwa njia ya kwenda kutupatia tena uwezo.
It's a way where we get the Holy Spirit to guide us.
Inakuwa njia ya kutupatia tena Roho Mtakatifu atuongoze.
But remember, when God has answered, when God has said, move forward, move forward.
Lakini kumbuka, wakati Mungu ameshajibu, wakati Mungu ameshasema enda mbele, endelea mbele.
Amen. These people, they start praying.
Hawa watu wanaweza kuomba.
And God said, Moses, move forward, move forward.
Na Mungu akasema Musa, enda mbele, niende mbele.
And the time those people, the Israel, when they put their feet in the water,
Na wale watu walipotia mikono kwa maji, maji kagawanya.
the water split. Faith, determination.
Imani na ile uamuzi.
It's really important to have faith and to know which God you are serving.
Inakuwa ya lazima sana kuwa na imani na kujua Mungu gani unatumikia.
If you are serving God with doubt,
Kama unatumikia Mungu na ile mashaka, kama unatumikia Mungu bila kuamini ndani ya ule Mungu, hakuna kitu Mungu atakufanyizia.
if you are serving God without believing in God, there's nothing God can do. God can open heaven.
Mungu anaweza kufungua mbingu, lakini inakuwa kwako wewe kuifanya itendeke maishani mwako.
It's up to you to make it happen in your life. You have to open yourself. You have to get faith.
Unajifungua na wewe, unakuwa na imani, unakuwa na ile uamuzi ndani yako.
You have to get that determination that I have the living God.
Unasema nina Mungu aliye hai.
As long as I have the living God, I'm going to overcome the situation.
Kama niko na Mungu aliye hai, nitaenda kushinda hii changamoto.
The book of Joshua,
Kitabu cha Yoshua,
the Israelites were crossing the same Jordan.
watoto wa Israeli walikuwa wanavuka tena ile ile maji.
They were crossing on the period where
Walikuwa wanavuka kunyakati ile
it was really flooded.
maji ilikuwa ishapanda, imeshafika juu sana kwa kiwango cha juu.
It reached the highest level. And God has given the specific instruction.
Na Mungu ameshaleta nani mpango yake, analeta
God has given specific instruction.
Mungu analeta mpango yake.
Knowing those people, knowing the children of Israel, God gave a specific instruction.
Akijua kama watu wale watoto wa Israeli wale Mungu ameshawapatia maelekezo ya upekee, lakini wanakuwa na woga.
But still people, they were afraid. Still people, they were murmuring.
Watu wanaenda wanalialia, wanashinda kwenda mbele.
Still people, they could not move. That what happened.
Ile ndio ilifanyika.
You want to see someone to move before you.
Unapenda mpaka mtu mmoja aende mbele yako, na ule mtu akishaenda anakutangulia, ndio unakimbia sasa na unafuata.
And when that person go ahead, you run after. You run after.
Na wewe unakimbia
While you know that God has given you a specific instruction.
lakini umeshajua Mungu anakupatia maelekezo yako.
Your case is different.
Hali yako iko tofauti.
Your case is different.
Kesi yako iko tofauti.
Remember, your case is different.
Kumbuka kesi yako iko tofauti.
Don't have faith to believe only when you see something.
Usikuwe na imani ya kuamini tu mpaka mtu anafanya.
Don't have that kind of faith like a baby.
Usikuwe na ile imani kama vile mtoto mchanga.
A baby copy a parent.
Mtoto mchanga
He does what he see parent doing.
atafanya kile mzazi anaona anafanya.
He does what he see parent doing.
Atafanya kile anaona mzazi wake anafanya.
You have been into Christianity for long. You have been a Christian for long.
Unakuwa na miaka mingi mu Kristo.
You have known Jesus for long.
Ushakuwa Mkristo kwa miaka mingi. Unamjua Yesu kwa muda mrefu.
You have been into prayer for long.
Ushakuwa maombi kwa muda mrefu.
You have been into different sessions.
Umeshakuwa ndani ya kila kitu.
You are a mature Christian.
Umeshakomala Mkristo.
You don't have to wait.
Ana mpaka uchunge.
They waited.
Wao walichunga.
And when they waited, and God asked Joshua, let the ark move forward.
Na walipochunga, na Mungu akamuuliza Yoshua, acha ile agano ya box ya agano iende mbele.
The ark and the priest.
Ile sanduku ile ya agano ikaenda na wanabii.
Sanduku.
The Bible says, the ark and the priest, they start moving forward.
Biblia inasema wakuhani na ile sanduku wakaenda mbele.
They go into the water.
Wakaenda mbele ndani ya maji.
The more they move, the more the water is splitting.
Walipoenda mbele wakasonga, maji kaenda ikajigawanya.
The water splitted.
Maji ikajigawanya.
Up to when they reach in the middle,
Mpaka walipofika katikati,
the Israelites start following.
Watu wa Israeli wakaanza kufuata.
And they cross the dry land.
Nao wakavuka.
We always want to see our pastor to do.
Tunapenda mpaka tuone wapasta wetu wafanye kitu, kisha yake na sisi tunafuatilia.
Then we go and we do. The word of God is clear.
Neno la Mungu iko wazi.
When you know the word of God, when you meditate the word of God,
Kama unaijua neno la Mungu, ukienda unaifikiria neno la Mungu, Mungu atakupatia maelekezo yako tu.
God is going to give you a specific instruction. God is going to lead you through your challenge.
Mungu atakupeleka ndani ya changamoto yako, atakujibia.
God is going to answer you. And when God answers you,
Na Mungu akishakujibia,
giving you the specific instruction,
akikupatia maelekezo yako tu, enda nayo na endelea.
move and go. Don't wait.
Usichunge.
From the book of Matthew, Jesus said, let go the other side.
Kutoka kitabu cha Mathayo, Yesu alisema twende kungambo ya pili.
That an instruction was given.
Ile ni elekezo aliwapatia wanafunzi walikuwa kwenye barko, wakasema twende kwa ngambo ya pili.
The disciples, they were in the boat. They start crossing the other side. They start crossing.
Wakaanza kwenda
On their way,
kwa njia yao,
they face the wind.
wakafika kwa pepo kali, wakafika ku pepo kali,
They face the wave. They face challenge.
wakapita kwa changamoto,
They face challenge.
wakafika kwa changamoto.
Knowing that Jesus said, let go the other side.
Walipojua kama tuende kwa ngambo ya pili, Yesu aliwaambia
So when God has given you a go ahead, when God has given you the instruction, when God has told you that move forward, move forward.
kama Mungu anakupatia enda. Mungu akishakupatia maelekezo, Mungu anakuambia enda mbele, endelea mbele.
And when you find yourself into trouble, you'll be able to cry unto God.
Ukijikuta ndani ya shida, ulie kwa Mungu, umwite mpaka yeye.
You'll be able to call God. The disciples, when they found themselves into the wave, they found themselves into the wind.
Wanafunzi walipojikuta kwa changamoto, wanakajikuta kwa ile mawimbi ya kali, walifanya nini?
What they just started doing, they were crying.
Walianza kulia, wakalia kwa Yesu.
And they cried to Jesus. Jesus was not with them when they started the journey.
Walipoanza hiyo, Yesu asikuwa nao.
Jesus remained behind and prayed.
Yesu alibakia kumgongo kidogo.
During the trouble,
Kwa ile changamoto walipitia,
Jesus showed up.
Yesu akawatokelea, akakuja kwao.
They cried unto him.
Walilia kwake.
We always having situation whereby
Daima tunakuwa na mashida pale,
we reach our challenge, we reach our situation, our problem.
tunafika kwa ile changamoto, tunakuta ile shida mbele.
What we do, we just complain.
Nini tunafanya? Tunaenda kulialia, tunaanza kulialia.
This work of God.
Hai kazi ya Mungu, lakini hapana, hapana.
This work of God, no, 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 no. This challenge is too much.
Inakuwa za mingi sana.
Where is this God who asked me to go here?
Mungu anapenda niende huku.
No, no, I've been a Christian.
Hapana.
Does God doesn't see this?
Nishakuwa Mkristo. Mungu asione hii.
Huh? No, why should I face again this trouble?
Jua nini mpaka mie tu.
Why should I go through this one again?
Mpaka mie niende tu kwa hii shida.
When you have situation, when you have challenge, when you have trouble,
Kama unakuwa na shida, kama unakuwa na changamoto, kama unakuwa na shida lolote,
knowing that God has assigned you,
ukijua kama ni Mungu aliyekutuma, lia tu kwake.
cry to Him. No complaint.
Usiende kulalamika lalamika, lia kwake.
Cry to Him. Because your complaint are not prayers.
Kwa maana ile kulalamika haina maombi.
Your complaint are not showing faith.
Kulalamika ionyeshe imani yako.
Your complaint are just demoralizing you.
Inaenda kukushusha tu.
Your complaint are just fading you more and more.
Ile kulialialia kwako inaenda kukushia chini.
The little light you had in you is dimming, is dimming, and you don't have any light anymore.
Ile nuru ulikuwa nayo ndani yako inaenda kuzimika na inashuka.
Face the trouble with prayer.
Angalia ile shida na maombi.
Call unto God. Talk to God.
Zungumza na Mungu.
And God is going to show up.
Na Mungu atakuya.
Amen. Brothers and sisters,
Kaka na dada,
we have problem in our families.
tunakuwa na mashida majamii zetu.
We have problem in our marriage.
Tunakuwa na shida ndoa zetu.
We have problem at work.
Tunakuwa na shida kwa makazi zetu.
We have problem wherever we move in.
Kokote tunaweza kwenda tunakuwa na shida.
Wherever you go, you find yourself in a new situation.
Mahali popote unaweza kwenda utajikuta mahali mpya.
We have challenge.
Tunakuwa na machangamoto mengi.
Life is full of challenges.
Maisha inakuwa imejaa na changamoto.
Let me tell you, the Word of God has a specific instruction.
Acha nikwambie, neno la Mungu inakuwa na maelekezo ya kukamilika, na zile maelekezo ni kwako wewe uendelee mbele.
And those instructions is for you to move forward. Those instructions is for you to see the goodness of God.
Maelekezo hiyo ni kwako wewe uone wema wa Mungu.
He said, I have planned for you, plan to prosper.
Inasema ninakuwa na mpango kwako, mpango wa kuendelesha.
Those are the instructions.
Ile ni maelekezo.
Those plans.
Ile mipango, acha mipango za Mungu iende kuonekana.
Let the plan of God manifest. Let the plan of God be shown.
Acha mipango za Mungu ionekane.
Do not murmuring.
Usiende kulalamika na kulialia na usikuwe na mashaka.
Do not doubt. Do not lose your faith.
Usipoteze imani yako.
Have faith and be determined.
Kuwa na imani na ukamate uamuzi wako.
Start moving forward and follow the instruction.
Uende mbele na ufuate maelekezo.
And when you face trouble, you know who you believe in.
Ukikuta changamoto, ujue ule unayamini.
If you believe human being, call your human being.
Kama unaamini mwanadamu, muite mwanadamu wako.
If you believe ancestors, call your ancestors.
Kama unamwamini wa babu zako, waite wa babu.
As long as God told you, as long as God assigned you, call God.
Lakini kama ni Mungu alikwambia, kama ni Mungu aliyekutuma, wewe mwite Mungu, umwite Mungu.
Call God. And God is going to split the water.
Na Mungu ataenda kuzungumza neno lake.
God is going to make the way.
Mungu atafanya njia yake.
God is going to make a water river in the desert.
Mungu atatengeneza, ataleta njia kwa maji.
Where there is no way, God is going to make a way.
Pale hapana njia, Mungu atatengeneza njia.
And God is going to give you an answer.
Na atakupatia jibu yako.
May God bless you.
Acha Mungu abariki machache.
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Amen.
Dadio, umejua kunifurahisha.